Mnamo juzi siku ya Jumatano nilipigiwa simu na wananchi, nikaambiwa kuna vibaka wamevamia dukani, wametoboa ceiling board, wameingia ndani.
Niliyemuona ni mmoja aliyeingia ndani, ila alisema yuko na wenzake watano nje. Walibaki nje, yeye aliingia ndani kwa kupitia darini kwa lengo la kufungua mlango ili wenzake waweze kuingia.
Huwezi kumuokoa mwizi kwa sababu ile ni mwizi, kwani mwizi angekukuta wewe ndani mwenyewe si angekumaliza?
Naam, hapa ni katika mtaa wa Elkiurei, Mianzini juu kabisa. Siku ya Jumatano limetokea tukio la kijana mmoja anayejulikana kama Innocent kupigwa na wananchi wenye hasira kali kwa kukatwakatwa na mapanga hadi kufariki. Hii ni baada tu ya siku hiyo ya Jumatano, Innocent pamoja na wenzake usiku wa manane walivamia katika duka la Mchagaa, ndipo Mchagaa alipoanza kupambana nao huku akipiga kelele kwa majirani akiomba msaada, na baada ya muda majirani waliweza kutokea, wenzake na Innocent walikimbia, lakini Innocent hakufanikiwa kukimbia, ndipo akaambulia kichapo hicho kutoka kwa wananchi mpaka umauti ukamfika. Kiswahili TV tumefika eneo la tukio, tumezungumza na mwenyekiti pamoja na wananchi, lakini pia muhusika ambaye duka lake lilivamiwa. Wamezungumza mengi, karibu wasikilize. Jina langu mimi naitwa Deco B.
Mimi naitwa Jeff Tamushi, mkazi wa maeneo ya Kiurei. Mnamo siku ya Jumatano nilivamiwa na vibaka dukani kwangu. Ilikuwa ni majira ya saa 8 usiku. Walitoboa ceiling board ya barazani, nikawasikia wakati wanazama wanaingia ndani. Kwa waliingia, karuka juu ya meza, kuweza kuingia ndani na kuwasha taa ya dukani. Mimi ndio niliwasikia, nikawa nimetoka nje kwenda kuomba msaada kwa majirani. Bahati mbaya wakati naomba msaada, yule mwizi mmoja alinifuata na kuweza kuanza kupambana na mimi. Hivyo aliweza kunichoma visu viwili mkononi. Mkono wa kushoto alinichoma visu viwili, alinikata pia kidole cha mkono wa kulia. Nikaweza kupambana naye. Alivyoona ninamzidi, akarudi dukani. Akawa anataka kurudia eneo alilokuwa ametoboa la ceiling board ili aweze kutoka nje. Jirani alikuja, tukasaidiana naye, tukaweza kumvuta, alikuwa tayari ashapanda darini, tukamrudisha chini, yani dukani chini, tukamtoa nje. Wakati huo tukapiga kelele, tukapata msaada wa wananchi. Kwa pia wananchi walikuja wengi wenye hasira na wakaweza kunisaidia kupambana naye hadi kumjeruhi. Ndio nikamuokoa.
Na walikuwa wako wangapi?
Kwa mimi binafsi niliyemuona ni mmoja aliyeingia ndani, ila alisema yuko na wenzake watano nje. Walibaki nje, yeye aliingia ndani kwa kupitia darini kwa lengo la kufungua mlango ili wenzake waweze kuingia. Kwa wale wengine walibaki nje, sikuweza kuwaona, ila aliwataja baadhi ya vijana waliokuwa nao, waliokuwa wanashirikiana nao. Ndio.
Baada ya kuwataja, mlichukua hatua gani kuweza kuwatafuta wengine wenzake?
Sisi baada ya hapo, baada ya yule kijana kuadhibiwa na kuwataja, mwenyekiti alikuja na mwenyekiti alifanikiwa kwenda kuwakamata baadhi ya vijana waliokuwa nao. Ndio, kwa hiyo tuliwakabidhi pia polisi.
Kwa majina naitwa Francis Gerson, mwenyekiti wa mtaa huu wa Ikiurei. Mnamo juzi siku ya Jumatano nilipigiwa simu na wananchi, nikaambiwa kuna vibaka wamevamia dukani, wametoboa ceiling board, wameingia ndani. Baada ya kuingia ndani, mwenye duka aliwasikia, akatoka akaanza kupambana nao. Wakati anapambana nao, wengine wako nje, wakapambana, akaona anazidiwa nguvu, akatoka akakimbia kupita kwenye lile tundu lake alilotoboa na kuingia nalo. Mwenye duka naye akamkamata miguu, wale vibaka wakadandia ile ngazi pale ya gesi, wakawa wanamvuta wakimtishia kwamba tukizama huko ndani tunakuua. Sasa yeye alivyozidiwa wale na alikuwa anapiga kelele, walivyoona watu wameanza kutoka, wale waliokuwa nje ambao walisadikika ni wawili au watatu wakakimbia. Walivyokimbia yule kibaka amedondoka ndani, anayo kisu. Ndiye akaanza kuchukua ikarai, sijui mnaniruhusu ninue. Wakawa wanamtoboa toboa. Sasa wanapopambana anamtoboa mwenye duka na kisu. Yule mwenye duka akachukua ikarai ndiye akawa na kinga nalo, wakawa wanatoboa toboa tu ikarai, mwisho akazidiwa nguvu, apigwa na huyo mwenye duka akadondoka chini, ndio akaamka akamdhibiti kile kisu alichokuwa nacho. Basi wananchi wakawa wamejaa, duka likafunguliwa, japo hiyo vurugu haijaishia hapa dukani, walikimbizana na mwenye duka mpaka uani kwake, manake nyumbani kwake anakolala ni nyuma hii duka.
Wakapambana huko uani, anatafuta kama ataona mahali pa kuruka, akakuta ukuta ni mrefu na kwa nyuma ya nyumba ni nyumba nyingine. Basi wananchi wakawa wamejitokeza kwa wingi, yule kibaka akasarenda, wenzake wakakimbia, yule akatolewa, wananchi wamejaa, akakatwa katwa, akapigwa. Tunafika hapo amelala chini, bado anaendelea kuwataja, ambaye alimtaja kibaka mmoja anaitwa Julius ambaye ni Concord huku mtaani. Akamtaja na mwingine anaitwa Baraka, na baadaye wazazi wake, kuna mama hapa jirani ambaye ni shangazi yao na huyo kibaka anaitwa Mama Molel, alikuwa nesi pale Levolosi Hospital. Akawa anapiga ukunga msimu huo, maana mimi nilipofika nimekuta wameshamwekea tairi wanatafuta petroli, na hizo tairi unaweza kuziona zile pale kwenye kibao. Yule mama akasema msimu huo msimchome, ni ndugu zetu, tutawalipa kila kitu kilichoibiwa. Nilipofika mimi ni kuwapigia polisi simu, nikawaambia kuna tukio kama hili, na mimi nikawaambia kama kiongozi siwezi ruhusu mkamchoma mtu mbele yangu wala kumuua mbele yangu. Wakamchukua yule kijana wakampakia kwenye Land Cruiser wakaondoka naye. Sisi hatujalala, tukaondoka tukaenda kwa Juliasi. Kabla ya kwenda kwa Juliasi, wale ndugu zao walivyokuja, walikuja na yule Baraka. Baraka yule akawa anajifanya ni mpya. Mjomba wake mmoja akamwambia, si kila siku Baraka nawaambia mwache hayo magrupu yenu na kina Ino, manake aliyekufa anaitwa Ino. Akasema kumbe ndio huyu. Saa ile Baraka alikuwa anatajwa, maaskari wakamkamata huyo Baraka wakamweka ndani. Sisi tukaondoka tukaenda kumkamata Juliasi tukampeleka Central. Namshukuru askari kata wetu, kuanzia jana ametupa migambo wote wa kata. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka nao. Tulizunguka jana kuanzia saa 3 mpaka saa 10 usiku. Kwa bahati mbaya au nzuri hatujamkamata kibaka, tumewaarrest tu watu wauzauza pombe za usiku na mabangi, lakini hakuna pia bangi tuliofanikiwa kupata, ila kila rumu ukiingia unakutana tu na harufu ya bangi. Kwa hiyo ndivyo tukio lilivyotokea. Mimi ushauri wangu kwa serikali, watuongezee tu ulinzi huku mitaani, kwa sababu kwa kweli kwa asilimia kubwa inaonekana polisi wanalinda lami. Hawaji huku mtaani, wao ni kuzunguka barabara ya lami mpaka tupate shida kama hivyo tuwapigie ndio waje. Lakini kwa sasa kwa askari kata tuliyempata ni mzuri, kwa sababu naye anaenda front. Siku zingine tuko naye doria, siku zingine anakuwa kwenye kazi za serikali. Kwa hiyo tunamshukuru Afande James kwa kutupa ushirikiano mkubwa, kwa sababu amewapanish wale mgambo wote na amewaweka in list kwamba ndio walinzi wa kata yote ya Kiranyi. Na tumeanza hilo zoezi jana, na washauri tu vibaka wa mtaa huu sasa kwamba muda umeisha wa kuibaiba kwenye huu mtaa, kwa sababu ulinzi umeimarishwa na hatutarudi nyuma. Na siku za nyuma vibaka tulikuwa tunawajua. Mimi kama mwenyekiti nilivyochukua tamu sikuwapelekea harassment ya moja kwa moja, niliwaita wazazi wao na watoto wao, tukakaa meza moja tukazungumza. Bahati nzuri wazazi walinipa ushirikiano kwamba ni kweli watoto wetu ni wezi, tumehangaika nao tumechoka. Sasa kama imefikia hivyo, chukueni hatua mtakayochukua. Kwa hiyo nikaongea nao, nimewazungukia familia zaidi ya 6. Baada ya hapo hali ikawa shwari. Kwa hiyo hatujapata tena tukio la huku mtaani. Kwa vijana wa mtaani, ni vijana wakuja kama wanaotokea Ilboru. Japo wanasema kuna wasoma ramani wa mtaa huu, taarifa ambazo sio rasmi na uwezi na hawajatajwa siku ile siku ya tukio, ila inasemekana tu sasa wananchi wanasema huwa huyu Ino na huyu Baraka kampani yake ni akina fulani na fulani na fulani, na inawezekana ni kweli, maana yake hata baada ya hapo watu hatujaona tena wakizurura mtaani. Kwa hiyo ndio tunajitahidi tuwatafute nao pia ambao wanasadikika ndio wamewaleta, tuweze kuwaonya mbele ya wazazi wao, kama wataendelea sheria ichukue mkondo wake.
Mimi naitwa Daniel Otokodwa Kimolel, balozi wa eneo hili la kwa Mchagaa. Siku ya Jumatano muda wa saa 8:30 nilipigiwa simu na Mchagaa kwamba amefahamiwa na waizi. Nikatoka muda huo nikafika kwa Mchagaa nikakuta mwizi ameshakamatwa amelala chini. Nikamuuliza mwizi, wewe ni nani? Akaniambia mimi ni kijana wa mzee John Shoko. Baada ya hapo nikamuita Mchagaa nikamwambia twende tukamwamshe mwenyekiti ili tuje tushirikiane ili tukio tujue kwamba linakueje.
Tukateremka na Mchaga tukaenda tukaja na mwenyekiti. Baada ya kufika na mwenyekiti tukamkuta wananchi wameshamtoa wamemleta hapa barabarani muda saa 10. Kwa hiyo baada ya muda wa saa 10 ndio maaskari wakaja, tukakabidhi kwa maaskari. Sisi tukabaki na mwenyekiti, tukachukua vijana tukaenda tukamkamata mwizi mwingine. Baada ya kumkamata mwizi mwingine, mwenyekiti akadili naye ndio akamteremsha akampeleka Central. Kwa hiyo hiyo ndio msaada wangu mpaka imefikia hapo.
Kwa hiyo ulivyomkuta amepigwa, amewekwa hapo chini, hali yake baada ya hapo ilikuwaje? Tuliambiwa ameadhibiwa mpaka.
Hali yake ilikuwa mbaya kwa sababu wananchi ndio walimpiga, kwa sababu wananchi walitoka wengi. Siwezi kumuokoa mwizi kwa sababu yule ni mwizi, kwani mwizi angekukuta wewe ndani mwenyewe si angekumaliza?
Kwa majina naitwa Baraka Omari Abiho. Mimi ni mtoto wa mtu aliyevamiwa. Japokuwa kwa siku hiyo sikulala nyumbani, nilikuwa kwa mjomba. Lakini nilipigiwa simu majira ya saa 8 usiku kwamba nilipigiwa simu na jirani saa 8 usiku anasikia kelele karibu na nyumbani kwetu. Baada ya kukata simu ilibidi nimpigie mama. Nilipompigia mama akaniambia kuna vibaka wamekuja wamemvamia baba dukani. Nikachukua hatua ya kuondoka kule na kuja kusogea karibu na eneo la tukio, kusogea nyumbani. Nilipofika nyumbani nilikuta watu washaja, mwizi ashakamatwa, ashapigwa, ameshamtaiti, alikuwa yupo chini. Baada ya hapo kuna baadhi ya wananchi walikuwa wanasema achomwe, wengine wanasema aachwe. Akafuata mwenyekiti, akapigiwa polisi. Polisi wakafika wakamchukua, akapelekwa. Na baada ya kufika huko, baada ya muda fulani kama masaa mawili, tukapata taarifa yule kijana amefariki.
Mimi hapa nilikuwa jirani, ilikuwa ni majira ya saa 8 usiku. Kwa nimelala ndani huko. Tukasikia purukushani hapa nje. Baada ya hapo kaona mtu anapiga kelele, wezi wezi. Sasa baada ya hapo tukasikia dishi kuna beseni la mboga lilikuwa hapo. Kaona yule mwizi amebondwa nalo. Baada ya hapo mwizi akatoka akashuka hadi hivi getini. Baada ya kukuta geti limefungwa akashindwa kutoka, akarudi hapa. Akarudi tena hivi ili kusema arudi pale alipokuwa ametoboa apande tena juu kule arudi. Baada ya hapo akashindwa, akawa amevutwa tayari. Baada ya hapo ndo akatolewa huko huku akiwa ameshamjeruhi tayari baba hivi kwenye mikono hapa, akiwa ameshamjeruhi na visu. Akaletwa mpaka hapa. Kulikuwa kuna kisu cha mboga kilikuwa hapa. Akataka achukue nacho. Baada ya hapo akazuiliwa. Alivyozuiliwa ndo akaletwa hapa. Alivyoletwa hapo akawa anapigwa. Alivyopigwa akiulizwa kwamba ulikuwa na kina nani, alikuwa ni hatoi maelezo mazuri. Mara anasema niliyekuwa naye simfahamu jina, mara anasema yani alikuwa haonyoshi maelezo. Baadaye mwishoni alipopigwa sana ndo akasema kwamba nilikuwa na Julie, Ola, Noa, Tom, ndo alisema hayo majina. Kwa hiyo yani kifupi ni kwamba yani huyo mwizi yani angechelewa kidogo basi mmoja angekufa hapo. Bila kufa hivyo basi angefanya nini? Angekimbia. Maana alikuwa tayari ameshapanda kule juu na wenzake wako kule wanamvuta.